Hello, need your assistance. My brother sold some piece of land after my father died. We are 10 of us and we have not done succession. What do we do these people who have bought the land? My name is Njogu, a land surveyor. Sasa wadau, iko hivi, mfuasi hapa anakuja kwa inbox anauliza akiwa anonymous that wako 10 of them, alafu after the father aliaga dunia, amekuwa deceased, waliweza kuuzia watu mashamba. Sasa ananiuliza na hatujafanya succession, what do we do? So the first step mtafanya, mnafaa kuinitiate succession. Mkiinitiate succession, zile sales agreement ya wale watu watawekwa kwa ile succession. Sasa wao watakuwa wanawekwa beneficiary by purchase. Kama babako alikuwa na 10 acres, akiwa na 10 acres, alafu kila mtu, maybe kila mtu mko 10 of you, so kila mtu kwa succession anafaa kupata equal portion ambao ni 1 acre, 1 acre, 1 acre. Alafu unapata watu wengine kwa ile 1 acre wameuzia watu kama watano watano, 50 by 100, alafu wakajibakishia nusu. Sasa pale surveyor atakuja kwa ground aonyesha na distribution mode. Akionyesha na distribution mode, kwanza atapick the four corner beacons. After amechukua the four corner beacons, hata gawa shamba, atakuwa anachukua mipaka zenyu kwenye ziko. So kama yule mtu, so kwanza hiyo shamba itagawa mara 10. Ikigawa mara 10, sasa namba 1 anaambiwa hii ndio portion yako. Anaambiwa umeuzia watu wangapi? Kama ameuzia wenye ameuzia, inakatwa huyo kwa pale kwa succession ataandikwa kama beneficiary by purchase. So hiyo it's as easy as that. Na I'm happy kuona that at least kuna watu who are human, yeah, that nyinyi mnafikiria about venye mtasaidia watu, na which is very important. Lakini sasa we mwenye unanisikiza kwa comment section, do not dare engage yourself in such a situation, kwa sababu sasa hawa wenye wamesettle kwa hii shamba wako at the mercy ya mwenye ana hawa watoto wenye wana inherit, kwa sababu one thing, hiyo sales agreement yao si legally binding, kwa sababu kisheria, how do you draft a sales agreement na mtoto alafu shamba ya the deceased? Niliwaambia unapo obtain title deed, the only person mwenye anaweza toa that legal position kutoka kwako ni wewe uconsent ama koti peke yake. Bibi yako hawezi uza shamba yako, anaweza tu wewe ukipea bibi ya the deceased pesa, jua tu umempea tu pesa kama gift akuwekee. Wewe tu ni custodian wa ile shamba, lakini legal possession, the right to that parcel of land, you cannot get it. You cannot until uende kotini. So wenye walinunua, one thing, jua mlifanya makosa, due diligence hamkufanya. Kwa nini? Hakuna vyenye nini mnaweza kuta the deceased ameaga dunia, alafu shamba ya the deceased unaenda unauziwa na mtoto wake. You get it? So at least thank God that hawa watoto they are human being, na tungewaomba wabarikiwe, na kwa sababu wale watu waliwapea haki yenyu, wape haki yao, wape haki yao, lakini lazima wagharamie hiyo succession. Hebu wao wagharamie juu hajafanya due diligence. We clearly understand succession ni nyinyi mnafaa kugharamia, but nini, hebu wagharamie. Sasa for the person, for mtu mwenye ana watch, mwenye yeye hako pande ya the 10 sons, alafu pia hako ashajua akinunua shamba what is they are supposed to do, ujue hivi, wakati succession inafanywa, kama mko in this situation, mko 10 of you, mko 5 of you, alafu your dad ameaga dunia, endeni kotini mkite ile succession. After mmefanya succession, gaweni zile portions, kila mtu apewe title deed yake. After amepewa title deed yake, proceed, toa kama unataka kuuza nusu ya eka yako, nusu eka inatoanga 50 by 100 nne ama tano. Gawa 50 by 100 zako tano, tolesha title deed. Pesa yenye utauza ni times 2 hiyo yenye wao waliuza. Kwa sababu nini? Shamba yako imepata value. Again, hutakuwa unabembeleza buyers. Wewe utapatana tu na broker uambie niko na portion tano, Ziko na title deed yote by 50 by 100. Mtu anakuja analeta cash, anaondoka na shamba. Unaambia broker, mimi kunipigia simu kubargain bei na shamba yangu sitaki hiyo. Ukiambia broker hivyo juu umefika bei, huwa tunasema chema cha jiuza, kibaya cha jitembeza. So hapa tuko civic education in Njogu Surveyor's office. Why najua nini? Najua mnanisikia, I'm talking with a unique mic. This mic was given courtesy of Decibel Company. Iko pale nini, nitaacha kama nimeweka picha in the comment section. You can always reach them out and get a such quality mic.